Angel faces, angel faces. Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti tofauti. Sura inaweza kuwa ya upole, matendo tofauti tofauti. Enjoy, enjoy faces. Enjoy, enjoy.
Sasa dada, mimi nina hofu kidogo.
Hofu gani tena kakaangu?
Dada, wewe ni nesi. Hivi unataka kuniambia kwamba hujagundua bado Natalia kama ana ujauzito?
Natalia mjamzito?
Kwa hiyo unachotaka kuniambia ni kwamba hapo ulipo huna mimba.
Susan, hivi unajua hicho cheo umekuwa nacho kwa muda mchache sana?
I know.
Muda mfupi sana ndio umekuwa kwenye hicho cheo.
I know, sweetie.
Ni perfume gani hiyo unanukia sifahamu?
Mimi sinuki perfume yoyote bwana.
Ngoja.
Mke wangu tumeanza lini kunusana?
Yaani laiti ningejua bora ningeendelea kusikiliza moyo wangu. Nikaendelea na zile plani zangu.
Plani za kuendelea kumchoma zile sindano.
Samahani. Kwa nini?
Subiri kwanza. Yaani nilichokisikia unamaanisha au nimesikia vibaya?
Ulinihudumia asubuhi lakini mmenipa dawa ambazo sizo.
Mzee, amba tu nikusaidie kitu kimoja ili tusiharibiane siku. Nenda kwa hao hao waliokuambia kwamba hizi sio dawa zako sahihi.
Natalia, sijui tufanyaje.
Wewe unaona tufanyaje?
Yaani nimekuwa na wasiwasi sana na kibarua changu.
Kibarua chako kitakuwa salama endapo tu utaacha umalaya.
Natalia, mbona unazungumza maneno makali hivi?
Mimi nakwambia tu, nikikukuta na mwanamke nitakutia aibu na nikwambia nitakuharibia maisha. Nitakuzalilisha. Rafael, hautaamini.
Mimi na wazo moja. Au tutoe.
Tutoe? Tutoe nini?
Natalia, sina maana hiyo mpenzi wangu. Maana yangu kubwa ni kwamba tukishatoa mimba niweze kupata nafasi ya kuja kwenu kujitambulisha, alafu nione baba yako atanipokeaje.
Mimba yangu na wewe kujitambulisha zinahusiana nini?
Kikubwa Natalia, hapa sipendi kuonekana muhuni, kwa sababu wazazi wengi wakiona hivyo wanahisi mtu ni muhuni.
Babangu akuone muhuni kisa anakaribia kupata mjukuu.
Natalia, tatizo moja, wewe humjui baba yako vizuri. Mimi ndo nashinda na baba yako ofisini. I wish ungekuwa unamjua upande wake wa pili wa shilingi. Hiyo ndio hofu yangu kubwa.
Naam mzee wangu.
Ndio.
Sasa nimekubadilishia dawa. Si unaziona hizi?
Ndio.
Hizi ndo dawa ambazo unatakiwa kumeza.
Okay.
Sawa. Si ndo hizi? Nadhani daktari alikuwa alikanganyika tu sehemu moja.
Ndio.
Lakini tusamehe sisi kwa hilo.
Sawa sawa.
Ni changamoto ndogo sana na nafurahi kwa umakini wako.
Asante.
Naamini zitakusaidia.
Niseme mwanangu asante sana.
Karibu.
Kwa kazi nzuri.
Ndio.
Na muweke bidii zaidi.
Asante baba.
Asante sana.
Asante sana.
Nashukuru.
Asante.
Asante sana. Asante.
Vipi, unaendeleaje?
Safi. Mimi naendelea vizuri sasa hivi. Najisikia niko poa.
Yeah, nakuona uko vizuri kweli. Na daktari amerecommend kwamba unaweza ukaenda nyumbani anytime.
Asanteni sana.
Karibu.
Daktari, kama nikitamani labda kuonana na wewe baada ya kutoka hapa, naweza nikakuona?
Yes, why not? Mi hapa lazima nije kila siku iendayo kwa Mungu. Kwa hiyo ukinihitaji unaweza ukanikuta hapa.
I mean, kama naweza kukuona nje ya hapa.
Yeah. Inawezekana.
Samahani kwa kukuuliza hivi. Unakunywa pombe?
Let's see. No. Sinywi pombe.
Sasa kama labda tutakuwa na vi out vya hapa na pale, unahisi labda tutakuwa tunafanya kitu gani?
Kuna vitu vingi vya kufanya ukiondoa pombe. Maongezi, soft drinks.
Sawa, nimekuelewa.
Yes. Nimekupigia simu muda mrefu, naona inaita tu. Pia nimekuja hapa ofisini kwako sijakukuta. Kuna polisi ana shida na wewe, anahitaji kuona.
Polisi? Wanataka nini?
Kuna mgonjwa anamtafuta, kwa hiyo anahitaji kuona kwanza wewe.
Basi sawa, waruhusu waje.
Aya, sawa, ngoja nikamwambie.
Nimeshakwambia achana na mume wangu, na ukiendelea kumpigia simu nitakutukana. Leo nimekusamehe.
Ni nani?
Unataka kumjua ili weje?
Nataka kujua kwa sababu kanipigia mimi na anaonekana ana shida na mimi.
We mzee, hebu nyamaza kwanza.
Kwa hiyo leo nimekuwa mzee, sio?
Kwani wewe hujioni? Huoni sura yako ilivyojikunja? Uso umekunja maana umebaki kichwa tu.
Haya, sawa. Basi naomba nisaidie na hiyo simu yangu basi.
Siwezi kukupatia hii simu. Kuanzia leo hii simu nitakaa nayo mpaka mwisho.
Aha. Haya.
Halafu watu wengine sijui wakoje. Wanapenda kufuatilia fuatilia maisha ya watu wakati wao wana familia zao na hawazizingatii.
Nani kapiga? Eh?
Shikamoo.
Maraba mama. Jen, hebu naomba nisaidie kuipata simu yangu kutoka kwa mama yako. Ah, mechoka.
Mama, si umpe simu yake?
Tafadhali kaa mbali. Haya kuhusu.
Hata kama, lakini simu si ya kwake, si umpe?
Nimesema hivi, haya hayakuhusu. Endelea na mambo yako.
Mama, kwani kuna tatizo? Baba, kuna nini?
Baba huyu ni babako. Baba yako toka lini? Amekuzaa lini na saa ngapi?
Mama, this is too much.
Halafu wewe, sijui nani huwa anakufundisha fundisha maneno huko nje. Yaani wewe wakunisemesha hivyo? Kwa hiyo wewe umenizaa mimi leo.
Sio sahihi lakini.
Ah, bora na wewe mwanangu Jen umeliona hilo. Maana
Ona ninyi, kuna siku hamtaka humu ndani.
Eh? Yaani una maana mimi mwenye nyumba utakuwa tayari umeshaniua eh? Alafu hawa watoto umewafukuza na wewe unaishi hapa mwenyewe pamoja na bwana wako mpya, si ndio?
Ndivyo itakavyokuwa.
Hey. Hey. Ah.
Angel faces.
Oh, Dr. Susan.
Afande.
Habari ya siku.
Salama. Karibu.
Asante sana. Habari za kazi?
Nzuri tu.
Habari za majukumu?
Tunashukuru Mungu.
Sawa sawa. Sasa nilikuwa na shida kidogo.
Ndiyo, nikusaidieje?
Kuna mtuhumiwa amekimbia, ana jeraha la risasi mwilini. Je, ushawahi kumpokea mtu kama huyo?
Hapana, kwa hospitali yetu hii hatujapokea mtu wa namna hiyo. Na nadhani unafahamu kuwa protocol tunaijua vizuri tu.
Hiyo nafahamu. Labda atakuwa anatibiwa nyumbani basi.
It's possible, inawezekana.
Basi kama utapokea mtu wa namna hiyo, naomba unipe taarifa private.
Bila shaka.
Okay, sawa.
Shukrani sana.
Asante, kazi njema.
Karibu. Karibu.
Asante.
Asante sana.
Huna haja ya kunishukuru. It's okay.
Kwa nini umeamua kunistiri hivi?
Godfrey, ni kwa sababu moyo wangu unaniambia wewe sio mtu wa aina hiyo. Moyo wangu unaniambia kuwa wewe ni kijana mzuri tu na mwema sana. Ni basi tu umeweza kudanganyika ili kuingia kwenye mambo ambayo hayafai. Maybe kwa ajili ya kutafuta chochote, I don't know. But wewe sio mtu wa staili hiyo.
Sijui. Sijui nikulipe nini.
Malipo yangu ni wewe kutenda wema kwa wengine. That's it.
Sawa. Nitajitahidi kufanya hivyo.
Na popote utakapokuwa, naomba jaribu kuifikiria siku ya leo. Jaribu kufikiria, je, ningesema ukweli ingekuwaje? Badilika. Mr. Mkamba alitolewa hapo hospitali kabla hajapona. Sijui mlikuwa mna maana gani, kwa sababu nyie ndo mnajua why mlimtoa akiwa bado hajapona. Sasa mimi ombi langu ni moja tu, apate matibabu ili aweze kupona. That's it.
Mume wangu, unategemea kurudi lini?
Usalama wa mwanangu Natalia ndio utakaonifanya niwahi kurudi mapema kabisa.
Lakini mbona Natalia yuko salama?
Hayuko salama. Kama angelikuwa yuko salama angeondoka bila kusema kwamba yeye ni mjamzito.
Mimi nafikiria hiyo ni hofu yake tu, ameshindwa kukwambia.
Mimi na Natalia hatufichani jambo lolote. Nashangaa kwa nini amenificha hili.
Lakini nadhani hawezi kufanya kitu chochote ambacho kitadhuru maisha yake.
Anaweza akatoa ule ujauzito. Huoni kwamba anaweza akapata nani matatizo?
Mume wangu, wifi hawezi kuliruhusu hilo. Hawezi kuruhusu Natalia akatoe mimba.
Nisikilize nikwambie mke wangu. Ushetani ana uwezo mkubwa sana akamshawishi dadangu na akakubali kumsaidia kutoa ule ujauzito. Wewe huoni kwamba ni hatari?
Hicho kitu hakitowezekana. Na hata kama atamruhusu, wifi yuko kwenye hiyo professional, anaweza kujua jinsi gani ya kumsaidia Natalia.
Kinachoniumiza kichwa mimi ni mwanangu. Na huyu aliyemtia mimba akikataa mwache akatae. Mimi nitalea mjukuu wangu mwenyewe. Sina shida.
Muda wa sindano umefika, kwa hiyo jiandae.
Sawa nesi.
Haya.
Hospitali tafikiri ndege. Ila wahudumu wote ndani ni wazuri, warembo kwelikweli. Tafikiri wahudumu kwenye ndege.
Umezidi mume wangu. Kitu gani lakini tunazalilishana?
Kwani wewe mbovu? Nilikuwa namaanisha kwamba ni warembo na hata wewe mwenyewe pia ni mrembo, mke wangu.
Angekuwa mwanaume hapa amepita nikasema mwanaume yule ni mzuri ungekasirika, lakini ujue.
Kweli ningekasirika kweli kweli. Unanifahamu?
Kwa hiyo na wewe unataka na mimi nikasirike, si ndio?
Sina maana hiyo. Nisikilize bwana. Mimi ni mwanaume wa Kiafrika, tena nisiyekuwa na mwanamke wa ndoa moja. Naomba unielewe hilo.
Huko ni kunizalilisha mume wangu. Kuna jinsi ya kuongea na mke hata kama hata kuelewa, lakini kuna jinsi ya kuongea naye na akakuelewa, lakini sio kama maneno yako wewe.
Umekasirika?
Unataka nicheke?
Haya bwana.
Karibu. Karibu Peter. Umefuata nini kwangu?
Hello Mrs. Helen. Za kushinda?
Sina shida ya salamu yako. Nataka kujua umefuata nini kwangu.
Sijaja kwa ubaya. Nimekufuata wewe dadangu.
Dada yako. Naweza kuwa dada yako?
Mrs. Helen, sijaja kwa ubaya. Sawa.
Kwanza nataka kujua ni nani aliyekupa namba ya mume wangu?
Your son, Godfrey.
Godfrey. Kwa hiyo mmeamua kufanya umalaya wenu huko mpaka mkapeana namba ya mume wangu. Eh? Hey.
Kwa heshima yako Helen, sijaja kwa shari. Na endapo ningekuwa nimekuja kwa shari, ningeweza kufanya kitu kingine kuliko kusimama muda wote hapa najaribu kujielezea. Sina ubaya na wewe. Kilichonileta ni kitu kimoja tu, kumjulia hali mgonjwa, na ikiwezekana tuweze kumpatia matibabu. That's it.
Mr. Mkamba hayupo, nimemsafirisha siku nyingi tu na ndio maana simu yake nilipokea mimi.
Enjoy, enjoy faces. Enjoy, enjoy faces. Enjoy, enjoy faces. Enjoy, enjoy faces. Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti.